Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Aimbora Kimaro, natokea Moshi. Namshukuru Mungu, nilianza kumfuatilia Baba kwenye YouTube Januari hii na nilishahudhuria hapa leo ni mara ya tatu. Mara ya kwanza nilipokuja Januari nilikuwa nimepata changamoto ya mimba kuharibika, na baada ya mimba kuharibika nilikuwa nimesafishwa kizazi, ilikuwa ni wiki ya kwanza. Ilikuwa ni wiki imepita tu. Sasa nilivyokuja hapa, wakati Baba anaombea wagonjwa na mimi niliweka mkono kwenye tumbo, Mungu aniponye. Kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 12 pia mimba iliharibika. Baada ya kusafishwa kizazi nilipata changamoto nyingi za damu kuendelea kutoka mwezi mzima, unaenda kwa daktari unapewa dawa, unapata complication nyingine. Miezi 6 nilikuwa mgonjwa. Lakini nilipokuja hapa Mungu aliniponya mpaka sasa kizazi changu iko vizuri. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. My name is Aimbora Kimaro from Moshi. I'm praising the Lord because before I came here, I was having problem of miscarrying all the time. And this year when I came, I did miscarry and I was bleeding for over a month. And I came here when Baba was praying for people. I came up to be prayed for. Baba prayed for me, and from then I am so healed.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo changamoto ilitokea na watoto wawili wadogo wa kike, nilikuwa natafuta mtoto wa kiume. Ilipotokea nikabeba mimba wiki ya 10, nikaambiwa kitoto kimefia tumboni, wanatakiwa kusafisha kizazi. Nikakaa mwaka ukapita, nikabeba mimba nyingine tena. Ilipofika tena wiki ya 10, nikaambiwa mimba mtoto amefia tumboni, anatakiwa kusafisha kizazi. Sasa kuna daktari mmoja pale KCMC ndo akaniambia mfuatilie mtumishi wa Mungu Sumbe na uende, na Mungu akawa ameniponya, na naamini Mungu nitabeba watoto wangu wa kiume.
Hongera na iwe hivyo. Amen. Amen.
The problem started because I have two little girls and I was looking for a boy. And wherever I get pregnant, when I'm 10 weeks, I get miscarried, and they told me they have to do D&C. After they've done D&C again for the second time. When I went to do a D&C, a doctor over there in KCMC told me, you go follow up Elibariki Sumbe. Then I started following up from there. I believe the Lord is going to give me a boy again.
Amina.
But ndio.
Ushuhuda wangu wa pili, Baba alipokuwa anafundisha kuhusu mzaliwa wa kwanza, nilikuja hapa na nikaweka sadaka kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, mume wangu ni mzaliwa wa kwanza na mtoto wetu mzaliwa wa kwanza. Nilikuja na sadaka zangu tatu. Sasa wiki iliyopita nilipigiwa simu na mwalimu shuleni, akaniambia mtoto wangu wa kwanza ameanguka shuleni kwa ghafla na akapoteza fahamu. Akasema macho yanageuka upande mmoja, mdomo umegeuka upande mmoja, afu anang'ata meno na amepoteza fahamu. Na wakasema hataki kama hiyo ilikuwa inafanana na degedege au kifafa. Lakini mtoto wangu hana homa wala aliondoka nyumbani akiwa mzima, hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo akaletwa KCMC emergency kwa haraka. Tukalazwa, wakafanya vipimo vya damu. Baada hapo wakaniambia inabidi mtoto asili anatakiwa kupelekwa theater, wanatakiwa pia watoe maji kwenye uti wa mgongo, wacheki kama labda ana shida ya homa ya uti wa mgongo. Sasa ikawa ni changamoto. Mungu alitusaidia kweli, tuliambiwa saa 6 usiku itafanyika hiyo procedure, ikufanyika saa 11 ikufanyika. Asubuhi madaktari walipopita kwa wanapita round wakasema kwa sababu hiyo hataki imetokea mara moja tu, tumruhusu, kama itatokea tena ndo watatoa maji kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo Mungu akawa ametuponya na mtoto wangu mpaka sasa hivi ni mzima, namshukuru Mungu.
Asante sana. Hongera sana.
I thank God when Baba was teaching about the firstborns, I came here for the teaching. I came with the offering for myself because I am the firstborn, my husband is the firstborn, and for my daughter. But my daughter was at school and she fell suddenly. We took her to the hospital. They said maybe she had a fever of a spinal cord, but she went there and she's healed, and I believe the Lord has saved her because of the offering of the firstborn.
La mwisho.
La mwisho, namshukuru Mungu, wakati Baba alipokuwa ameita wachungaji kwenda kwenye semina na mimi nilienda. Siku ninaenda kuna ile iliingia kwenye akaunti yangu kama milioni 2. Ile ile ilivyoingia asubuhi hiyo nikajisikia moyoni kanisani kulikuwa kuna ujenzi unaendelea na nilikuwa nimeahidi sijamaliza. Kwa hiyo Mungu akawa amenikumbusha kwamba nilipe milioni 1 kwa ajili ya ule ujenzi. Sasa wakati huo hiyo ile ilivyoingia nilikuwa kuna project ninaanza, ninataka kuanzisha duka la miwani na sina mtaji. Nilivyotii nikaenda kutoa ile kwenye ujenzi. Mungu amenisaidia, nimepata mfadhili, amenipa vifaa kwa ajili ya kliniki yangu ya macho. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana mama.
My last testimony, I thank God because when Baba was having a seminar for the pastors, I went for the seminar and I had money in the account, but I felt led to give it as a contribution for the building. I gave it and the Lord opened up. I got money to open my clinic for spectacles.